Neno la uzima linakuja kwetu, ni neno la uzima linakuja kwetu, tulishangilieni, linakuja kwetu, ni neno lake Mungu linalokuja kwetu, ni uzima wetu, ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha tulitafakari.
Karibuni wapendwa wasikilizaji, katika kipindi hiki tutafakari neno la Mungu. Tafakari yetu ya leo inatoka katika Injili ya Luka sura ya 6 aya 43 hadi 49. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mti mzuri uzaao matunda mabaya, wala mti mbaya uzaao matunda mazuri, kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Na kwa nini mnaniita Bwana, walakini hamyatendi nisemayo? Kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa imejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi. Mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Neno la Bwana.
Sifa kwako.
Katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza aya 43 hadi 45 inatukumbusha kuwa tunaweza kumtambua mtu vizuri zaidi kutokana na matendo yake. Maneno yetu na matendo yetu yanaonyesha sisi ni watu wa aina gani. Maneno mazuri hayawezi kuchukua nafasi ya matendo mazuri. Njia pekee kubwa ya kuonyesha ukuu wa imani yetu ya Kikristo ni ushuhuda wa maisha. Yesu anasema hatuwezi kumuita yeye kuwa ni Bwana wakati hatutendi anayosema. Katika mstari wa 45 Yesu anatukumbusha kuwa maneno yamtokayo mtu mdomoni ni matokeo ya hazina ya moyo wake. Vivyo hivyo mtu mwema hutoa mambo mema kutoka kwenye hazina ya moyo wake, naye mtu mwovu hutoa mambo mabaya kutoka kwenye hazina ya moyo wake, kwa kuwa mtu hunena kwa kinywa chake yale yaliyoujaza moyo wake. Hapa hata Waswahili husema maneno humchongea mtu. Ndiyo maana mgeni akiwauliza watu njiani kuelekezwa mahala anapotaka kufika, atapata namna tofauti ya maelekezo kutegemeana na mambo yaliyo moyoni mwa mtu huyo. Mcha Mungu atasema hiyo sehemu iko karibu na kanisa fulani au karibu na msikiti fulani. Mlevi atasema karibu na baa fulani. Mwingine atasema karibu na uwanja wa mpira, kutegemeana na yale mambo ambayo anayapenda. Kijana wa kujirusha, rejea yake itakuwa sehemu hiyo iko karibu na klabu fulani kwa mfano, na kadhalika. Kwa hiyo maneno yetu ni matokeo ya kile kilicho moyoni mwetu. Hivyo ni bora tujiwekee hazina njema mioyoni mwetu. Sehemu ya pili ya Injili ya leo, mstari wa 46 hadi 49, Yesu anatukumbusha kwamba tukitaka kuwa wafuasi wake lazima tutende kadiri ya neno lake. Tujenge ufalme wake katika msingi wa neno lake ambalo ni imara kuliko mwamba. Amefafanua mafundisho haya kutumia mfano wa mtu anayejenga nyumba yake juu ya mwamba imara, akilinganishwa na yule aliyejenga nyumba yake pasipokuwa na msingi imara. Kutokana na Injili ya leo, tunahimizana tuwe wafuasi wazuri wa Kristo kwa kulisikia neno lake na kuliishi, tukitambulika Ukristo wetu sio kwa maneno yetu pekee, bali kwa matendo yetu. Tujiwekee hazina njema mioyoni mwetu ambayo ndiyo itakayotoka midomoni mwetu iweze kuwasaidia hata wengine kujenga ufalme wa Mungu. Aliyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Egidius Seneda wa Damu Azizi ya Yesu. Itukuzwe damu azizi ya Kristo milele. Amina.
Neno hili ni daraja letu sote la kwenda mbinguni, tulialikwa kulipokea neno na kuishi na matunda yake utayaona kweli. Kwa kujaza Roho ndani yako ataishi milele yote. Mwokozi Yesu, hilo neno ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno hilo ni neno la uzima, neno linakuja kwetu, neno tulishangilieni, neno linakuja kwetu, kweli ni neno lake Mungu hilo linalokuja kwetu, neno ni uzima wetu, nalo ni wokovu wetu, tulipokee neno kisha